Nimekaa katika awamu zote hii ya tano, na kabla ya kwanza nilifanya kazi na wakoloni, labda aliyenitangulia ni Mzee Mwinyi. Uongozi si kitu rahisi, si kitu ambacho unaweza kutolea solution ambayo imeandikwa ukaenda kusema nenda fanya kazi hiyo. Itabidi hao waliochaguliwa na kupewa hizo nyadhifa watumie muda wao mwingi kutathmini matatizo yanayojitokeza na kubuni mbinu za kutuvusha hayo matatizo yanayotokea. Kwa kweli tunachotazamia viongozi wetu mlioko kwenye madaraka sasa hivi ni hilo, kuwa responsive kwa matatizo yanayojitokeza na kudesign solutions ambazo zinaridhisha wananchi. Hilo la kwanza. La pili, niseme kwamba nafikiri sisi kama wastaafu tunakupongeza wewe kwa dalili ulizoonyesha katika hii miaka miwili na nusu, na tunatumaini kwamba Watanzania watakuchagua kwa kipindi chako cha miaka 10 kulingana na katiba, ili utekeleze hizo ndoto ulizoleta. Ndoto ulizoleta zimesisimua watu. Mbinu za kuimarisha makusanyo ya mapato, kutumia rasilimali zetu tulizo nazo, kupunguza matumizi yasiyo lazima, kubana wabadhirifu na wezi na kadhalika na kadhalika, na kufanya watekelezaji wawe responsive na wawajibike kwa raia. Sasa hivi ukienda huko wilayani, huko mikoani, watu wanafurahi, maana ukienda kwenye mkoa na ofisi yote ya mkoa unapokelewa. Zamani ulikuwa unapigwa piga chenga hivi hivi. Ile nidhamu imeteremka kiasi hicho. Nafikiri imetokana kwanza na msisitizo ambao umeutilia, imetokana vile vile na aina ya viongozi ambao umechagua katika ngazi mbalimbali, kutoka mawaziri, naibu wa waziri, ma regional commissioner, ma DC na kadhalika na kadhalika, ikateremka mpaka huko chini. Kwa hiyo mwelekeo umepokelewa vizuri, mimi ninavyoona, mimi kama mimi.